For the public consumption. Gen Man is here.
Ni siku ya jana zimetoka taarifa mpya kumhusisha rapper Diddy kufunguliwa shtaka jingine na mrembo huu ni modo ambaye amefahamika kwa jina la Christine McNay, na tukio ambalo ameweza kuhusishwa Diddy ni tukio lililotokea mwaka 2003 ambapo mrembo huyo amedai kuwa rapper huyo alimlewesha kwa madawa ya kulevya aina ya bangi na kisha kumlazimisha kumwingilia kimapenzi kwa njia ya mdomo. Sasa hii ni taarifa nyingine ya kushtukiza ambayo imeweza kupokelewa kwa msisimko mkubwa sana. And rapper 50 Cent ambaye tayari amekwisha kuthibitisha kuwa Netflix wamekwisha kuinunua docu-series ambayo inaitwa Did Do It, ambayo amekwisha kuitayarisha kwa muda mrefu sana, na Netflix wameweza kulipata dili hili baada ya makampuni mbalimbali kuhitaji docu-series hii. Kwenye moja posti yake ambayo tayari amekwisha kuifuta kwa sasa, aliweza kureact baada ya taarifa hii mpya ya Diddy kufunguliwa shtaka jingine, ukiachana yale ambayo tayari amekwisha kuchukua nafasi. Na kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alishare taarifa hii. Kwanza alishare hii taarifa mpya juu ya Diddy kufunguliwa mashtaka, na kisha kwenye caption akasindikiza na maneno yasemayo, "Boy, another one. This is my last pub post. I think he might kill himself. I don't want no parts of that." Yani kuwa kwanza ameshangazwa kuwa hii ni taarifa nyingine ama shtaka jingine linalomhusisha Diddy, lakini kwenda mbali na kusema kwamba hiyo itakuwa ni post yake ya mwisho kumhusisha rapper huyo, kwa sababu anahofia asije akajua na yeye kuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kushinikiza Diddy kuyaondosha maisha yake. So hii ni taarifa ambayo alishare baada tu ya taarifa hizi mpya kutoka juu ya shtaka hili jipya, and 50 kuweza kureact kwa namna hii, lakini kwa sasa taarifa hii amekwisha kuifuta. And ufahamu tu tayari kwa amekwisha kusambaa kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari. So kwa sasa huenda tusije tukaona chochote kitu ambacho 50 Cent atakifanya kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kumhusisha rapper huyo ambaye ni muda umepita ukurasa alikuwa akiutumia kushare taarifa mbalimbali kumhusisha Diddy na matendo yote maovu ambayo kwa sasa yanamwandama. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get